Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wama yudillu bihi illa alfasiqin. Aya tunayoondokea leo, aya nambari 26, Allah anatoa elimu kwetu kwamba yeye huwa anaongea na watu kwa lugha ya mifano, kama alivyosema, walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal fa aba aktharu nnasi illa kufura. Kwa hakika tumewapigia watu kwenye hii Qur'ani kila aina ya mfano. Yani Allah anaongea kwa lugha za mifano. Kuna mambo kwa uhalisia wake binadamu kwa sasa hawezi kuyafahamu, lakini hufahamishwa hayo mambo kwa kupitia mifano ya vitu wanavyovielewa. Kwa hiyo Al-Khaliqu, muumba, anajua madhaifu ya viumbe wake. Kwa hiyo anaongea nao kwa namna ambayo watafahamu. Kwa hakika tumewapigia watu kila aina ya mfano katika hii Qur'ani. Fa aba aktharu nasi illa kufura, lakini watu wengi wao wanang'ang'ania kupinga tu, wanakataa kukubaliana na ukweli, ila wanaamua wapinge tu, wakaidi tu. Lakini wameongelewa kwa ufasaha sana na kwa kutumia mifano. Pia Allah kasema, walaqad darabna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Tumepiga mifano mingi katika hii Qur'ani kwa ajili ya watu ili wafahamu tunachokusudia kuwafikishia. Lakini binadamu ni mlalamishi, kila kitu huwa anakijadili kwanza. Kwa hiyo anaambiwa maneno yako wazi, yanafahamika, lakini na wao hukusanyika binadamu wakajadili walichoambiwa, wakatoa rai zao, halafu wakaja na maazimio ambayo ni mazao ya akili zao. Baada ya kujadili, wao huwa wanapata jawabu. Jawabu yao iliyotoka kwenye akili zao wanaithamini zaidi kuliko uhalisia wa kile walichoambiwa. Ala kulli hali, Qur'ani imeongea na yale mambo ambayo yako mbali na uwezo wa akili ya kawaida ya binadamu, Allah akatumia lugha ya mifano. Lakini anasema hata hiyo mifano haisaidii, kwa sababu watu wengi ni walalamishi, watu wengi wanapenda kujadili, watu wengi wanapenda kukufuru, kupinga. Katika siaki ya aya zetu hizi, baada ya kutajiwa firqa za watu, kuna waumini walionyooka wacha Mungu, kuna makafiri ambao hata ukiwafanya nini hawatoamini, na kuna watu hawako huku wala huku. Alafu Allah akawahutubia watu wa makundi yote hayo, tena huku mwisho anatoa taaluma kwa watu wote. Inna Allaha la yastahi, hakika ya Allah haoni haya, Inna Allaha, hakika ya Allah, la yastahyi, haoni haya, an yadriba mathalan, kupiga mfano. Katika kuongea maongezi yake haoni haya kutia mfano au kutumia mfano. Ma ba'udatan, ulio kama wa mbu, fama fauqaha, hata utakaokuwa dhalili zaidi kuliko mbu. Akiona mfano huu unafaa atautumia tu. Kasema la yastahi, kwa sababu haya huwa inamzuia mtu kufanya jambo. Jambo litakuwa kwake mtu lina manufaa, lakini anaweza akaacha kulifanya kwa sababu akilifanya kwenye mazingira fulani watamuaibisha watu, watamsema vibaya, watamcheka, watafanya hivi. Kwa hiyo kuona kwake haya kunamzuia asifanye jambo fulani kwenye mazingira fulani. Sasa yeye Allah anasema hayuko kama binadamu, haoni haya. Akitaka kupiga mfano anapiga tu mfano. Anajua utabezwa, utadharauliwa, watatukana watu, watasema vibaya, lakini yote hayamshughulishi. Akiamua kufanya lake hufanya, haogopi lawama ya yoyote wala kusemwa na yoyote. Inna Allaha la yastahyi, hakika Allah haoni haya, an yadriba mathala, kupiga mfano, ma ba'udatan fama fawqaha, mfano ulio kama wa mbu na kilichoduni zaidi ya mbu. Fa amma alladhina amanu, kwa kutumia hii mifano, ama wale ambao ni waumini kweli, wakiukuta huo mfano huo, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, waumini wenye imani kweli, kwa kupitia mfano wao huwa wanajua mfano huu ni mfano wa haki, unatoka kwa haki, unatoka kwa alhaqu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wananufaika, wanafaidika kwa kupitia huo mfano, inazidi imani yao waumini. Wa amma alladhina kafaru, na ama wale waliokufuru kwa mfano huo huo, fayakuluna, wakiukuta makafiri huo mfano wao husema hivi kwa lugha ya kudharau na kubeza, wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, hasa huyu Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano kama huu? Hapa ndo anaongea nini? Mambo mengi ya kusema yapo, mambo muhimu, anakwenda kuongelea mbu, nzi, yahusu nini Allah kuongea kitu kama hichi? Allah akasema yudhillu bihi, huwaacha wapotee kwa hiyo mifano. Yudhillu Allahu bihi, yani bila amthali, huwaacha wapotee watu kwa hiyo mifano anayopiga. Kathiran, wengi wengi wanapotea zaidi, wanakosea zaidi, wanazidi kuenda kubaya kwa kuijadili mifano iliyopigwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhillu bihi kathira, huwaweka katika njia ya upotofu Allah kwa hiyo mifano anayopiga, kathiran, wengi. Wayahdi bihi, na huwaongoa kwa mifano hiyo hiyo, kathira, wengi wengineo. Wengi wanaongoka, wananufaika na hiyo mifano, na wengine wengi wanapotoka zaidi kwa hiyo mifano. Lakini finally Allah akasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin, kwa mifano hii hakuna wanaopotoka isipokuwa watu waasi, wahuni. Ukimuona mtu Allah kaongea lake alafu akajifanya ana mdomo mrefu kujadili au akawa na ujasiri wa kupinga au kukanusha, huyu ni mtu muasi toka hapo, akili yake haiko sawa, kwa hiyo hawezi kufahamu siri ya ule mfano. Mafasiki ndo wanapotoka kwa mifano anayopiga Allah, lakini waumini wanaongoka kwa mifano hiyo hiyo. Kwa hiyo mfano huu huu mwingine anaenda motoni Na kwa mfano huu huu mwingine ndo unamsaidia anaenda peponi. Yani anazinduka, anafahamu, anaacha maskhara yake, anakubaliana na ukweli kwa kupitia mfano. Lakini hapotoki kwa kuzingatia mfano aliyopiga Allah, isipokuwa mtu muasi, fasik. Nani fasiqun? Alladhina yanquduna ahda Allahi, hawa ni watu ambao siku zote wanatengua ahadi za Allah. Min ba'di mithaqihi, wakesha ahidiana naye, wanaahidi wenyewe mambo kwa Allah halafu wanaghairi. Mtu anasema kama anajilaumu vile, nimekosea kujicommit kukubali kitu hichi, nimekosea mimi kuwa Muislamu, nimekosea kukubaliana na maneno ya kitabu hichi, nimekosea kusema mimi ni mfuasi wa mtume huyu. Watu kama hawa ndo wanaopotea. Yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wanatengua ahadi walizomwahidi Allah baada ya kushakumwahidi. Katamka shahada, anakwenda kinyume na shahada yake. Kasema atafanya mema, akiyakuta mema anayakataa. Anajua hili limeamrishwa, anasema mimi limeamrishwa najua, lakini sikubaliani nalo. Anajua hili limekatazwa, lakini anasema mimi hili nitafanya. Kifo cha wengi harusi, mbona watu wengi wanafanya? Kwa hiyo anakuwa mtu yuko katika tabia kama hii. Jambo la pili, mafasik wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, wanayakatilia mbali yale maagizo ambayo Allah kaamrisha yaunganishwe. Amri za Allah wao wanakataa kutekeleza. Wayufsiduna fil ardi, na la tatu katika tabia za mafasik, mambo yote wanayoyafanya ni ya uharibifu tu katika ardhi. Msizini watazini, msiibe wataiba, msidhulumu watadhulumu, timizeni ahadi hawatimizi ahadi. Kwa hiyo tabia hii inazaa maharibiko tu. Wayufsiduna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi. Ulaika humul khasirun, hawa ni watu waliokula hasara. Ni katika wale ambao wamejitangaza kumkubali Allah na wanajua kuna siku ya mwisho, wanajua kuna pepo na moto, lakini mambo yao, matendo yao yanakana, yanapingana na hicho wanachokiitakidi. Si waumini wazuri. Kwa hiyo, kwa sababu walijitangazia imani, lakini kwenye utendaji wakawa hawatendi kwa mujibu wa imani yao, imani yao haiwezi kuwa na faida. Wanakula hasara kwa sababu kuna kitu walitegemewa wapate, hatimaye wanakikosa hicho walichotegemea kupata. Ile faida inakosekana, kwa hiyo biashara yao inakuwa ni ya hasara tu. Ulaika humul khasirun, hawa wamekula hasara. Kwa hiyo kuna watu, Allah atuhifadhi sisi tusiwe katika hao. Watakwenda siku ya Kiyama, wana amali nyingi za kheri wamefanya, wakiwa wametamka na shahada, lakini shahada yao inakataliwa na amali zao zinakataliwa. Kwa hiyo wamekula hasara. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Allah ana address kwa watu wote. Tunarudi kule kule mwanzo wa maneno yetu, ya ayuhannasu, enyi watu. Kwa hiyo ni watu wote hapa wanasemeshwa. Kaifa takfuruna billahi, inakuwaje nyinyi mnamkufuru Allah, hamkubaliani naye, mnakwenda kinyume na maagizo yake. Kaifa, inakuwa kuwaje? Takfuruna billahi, mpaka nyinyi binadamu mkawa mnapingana na Allah, mnamkufuru Allah. Wa kuntum amwatan fa ahyakum, hali ya kuwa nyinyi hapa duniani hamkuwepo, sawa sawa na kuwa mlikuwa wafu. Kuntum amwata, nyinyi mlikuwa wafu, bimaana hamkuwepo katika uwepo wa dunia hii. Fa ahyakum, Allah ndiye aliyekuumbeni akakufanyeni mpo mko hai, aliyekupeni uhai, hali ya kuwa hamkuwepo kabla ya uhai huu.
Inakuwaje mnapingana naye? Inakuwaje hamfahamiani naye? Hii kukuleteni hapa ndo kosa kafanya? Kukuwa mnatumia neema zake mkakosa kumshukuru, hii ndo mnajiona nyinyi ndo waungwana, mnafanya sawa? Kaifa takfuruna billahi, inakujaje nyinyi binadamu mumkufuru Allah? Wa kuntum amwatan fa ahyakum, hali ya kuwa hamkuwepo, yeye ndo akakuleteni kwenye uhai huu. Thumma yumitukum, kisha baada ya uhai huu mlionao muna hakika mtakufa. Thumma, kisha baada ya huu uhai mlionao, yumitukum, atakufisheni. Mnamkufuru vipi ambaye kakuandalieni kifo, na kifo ndo njia ya kurudia kwake? Muna ujasiri gani? Thumma, kesha hii kufa, baada ya uhai huu kufa sio mwisho wa safari. Thumma yuhyikum, alafu atakuhuisheni tena baadaye. Thumma ilaihi turjaun, kuhuishwa mara ya pili baada ya kifo, hiyo ndo maana yake, ndo mnarudia kwake. Thumma, kesha, ilaihi turjaun, kwake Allah nyote mtarudi. Huyo aliyekuandaeni akakuleteni hapa kwenye uso wa ardhi, mkanufaika na vilivyopo hapa ambavyo vyote ni vyake. Hapa atakuondoeni kwa kifo, halafu atakufufueni, na kukufufueni baada ya kifo ndo njia ya kurudia kwake, mtakwenda kuonana naye. Inakuwaje mumkufuru? Inakuwaje mpingane naye? Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum ma fil ardi jamia, ameumba kwa ajili yenu. Khalaqa lakum, ameumba kwa ajili yenu, au amekuumbieni Allah ma fil ardi jamia, vitu vyote vilivyopo hapa ardhini. Ardhi tunasema yetu, tukichimba vitu tunasema migodi yetu, bahari yetu, mipaka yetu, wanyama wetu, mbuga zetu, mashamba yetu, kila kitu tunasema chetu, kwa sababu sisi ndo makhalifa, sisi ndo tulopewa uwezo wa tasarufi ya vitu vilivyopo juu ya ardhi. Halafu aliyetuwekea hivi tunamkufuru, hatukubaliani naye. Ina mechi kweli? Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye khalaqa lakum, kakuumbieni ma fil ardi jamia, vitu vyote vilivyopo ardhini ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya mtihani wenu wa muda mfupi sana wa miaka mtakayokuwepo hapa duniani. Thumma stawa ila samai, baada ya kukuandalieni vilivyopo ardhini, mwenyewe akastawi kwa utawala wake huko juu mbinguni, akaelekea mbinguni, akayafanya na ya mbinguni nayo. Fasawahunna sab'a samawatin, akaziweka mbingu saba juu yenu huko. Wa huwa bikulli shay'in alim, naye Allah ni mjuzi juu ya kila kitu, anajua kila kitu, hamuwezi kumficha jambo wala hamuwezi kumshinda kwenye jambo lolote lile. Lamma bayyana ta'ala bidalili sati', baada ya Allah kubainisha kwa dalili za kutosheleza, dalili zinazokinaisha, walbarahinu alqati', na hoja, kajenga hoja zinazokata masala, zinazotosheleza kwenye akili ya mtu. Kajenga hoja na katoa dalili, anna alqur'ana kalamullahi, hii Qur'ani ni maneno ya Allah, si maneno ya kiumbe, si maneno yaliyozuliwa. Kathibitisha Qur'ani ni maneno yake na akaweka dalili na akajenga hoja. Baada ya aya hizo zinazozungumza uhakika wa Qur'ani kuwa ni maneno ya Allah kwa hoja na dalili, hapa sasa anabainisha Allah, la yatatarau ilaihi shakun, Qur'ani ambayo ni maneno yake Hakuna yoyote anayeweza akagundua shaka ndani yake, ndani ya maneno haya. Maneno yamenyooka, ni ukweli mtupu na ni uadilifu mtupu sheria zake. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati llah, yametimia maneno ya Mola wako, ni ukweli mtupu kila kilichozungumzwa humo, na ni uadilifu wa pekee sheria zilizowekwa humo, na hakuna anayeweza kuleta mabadiliko katika maneno ya Allah. Hakuna anayeweza akatia shaka. Wa innahu kitabun mu'jizun anzalahu ala khatamil mursalin, amethibitisha Allah ni kitabu cha miujiza, hakiwezi kuletwa mfano wake. Kitabu hichi amekiteremsha yeye Allah kumteremshia mtume wake wa mwisho, mtume ambaye baada ya huyu hatumi mtume mwingine yoyote. Huyu ndo mtume wa mwisho na kitabu hichi ndo cha mwisho. Baada ya hapa ni kiyama tu, haji mtume mwingine. Watahaddahum, alafu akaweka challenge Allah kwa viumbe wake binadamu, an yatu bimithli suratin, kama wanasema ni maneno ya kuzua, basi na wao wazue mfano wa sura moja tu, min aksari suwarihi, tena sura yenyewe isiwe ndefu kama Bakara, wachague sura fupi katika sura za Qur'ani na wao walete kama hiyo. Tulisema sura fupi ni sura yenye aya tatu, kama idha jaa nasrullahi wal fathu wal asri na inna a'tainaka, ndo sura zenye aya tatu tatu. Basi na wao walete angalau sura kama hii ifanane na hizi. Ka challenge Allah, kama mnabisha kwa haya maneno si ya Mungu na mnajidai ni maneno ya huyu Muhammad, kama yeye kaweza kutunga maneno kama haya hali ya kuwa hakusoma, nyinyi wasomi mna uwezo zaidi wa kuleta maneno bora kuliko haya, basi leteni. Na akaambia katu hamwezi. Baada ya hayo, dhakara huna, hapa Allah ndo anataja shubhatan, dhakara huna shubhatan auradaha al-kuffar. Ametaja hapa Allah shubha. Shubha ni maneno ya utata ambayo wanayasema makafiri wale wasiokubaliana na Allah. Lilqadahi fihi, wanatoa maneno ya utata, maneno tata ya kuiumbua Qur'ani, kama si maneno ya Mungu vile wanaiumbua, ndo wanatoa kasoro hivyo. Kwenye aya hizi tunazosoma, wametoa makafiri maneno ya kuwafanya watu akili zao zichanganyikiwe, wawaaminishe watu Qur'ani si maneno ya Mungu mwenye uwezo. Kisa na sababu, udhaifu waliouona eti mifano iliyopigwa kwenye Qur'ani. Mungu hawezi kupiga mifano kama hii, ndo maana yake shubha wanaotoa hiyo. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, kuna mambo makubwa makubwa huko outer space ya kuyazungumzia, akazungumzie mbu, nzi, vyereje. Hawezi Mungu kuzungumza maneno kama haya. To nikasema kwamba kuona haya kunamzuia mtu kufanya jambo. Hasa na Allah angekuwa anaona haya, angeacha kuleta hii mifano, kwa sababu watu watamuelewa vibaya, watu watamtangaza sivyo. Angesema nikitoa mifano kama hii wataniumbua hawa viumbe wangu, watanitia aibu mbele za watu, mbele za viumbe wangu. Kwa hiyo akakanusha, akalikana hilo Allah kusema yeye haoni haya kuongea lugha ya mifano kwa sababu ya kuumbuliwa na makafiri viumbe wake mwenyewe. Kwa hiyo ametoa hapa katika aya hizi shubha zilizowekwa na makafiri wakiwa na lengo la kuiumbua Qur'ani kuwa si maneno ya Allah. Watu wale wapumbavu wasiofikiri sana, akili zao zilizoshikiliwa na viumbe wenzao, wanaamini kuna watu wataalamu wajuzi wanawasikiliza sana maneno yao wakisema. Watu wengine akili zao zimeshikwa na watu wengine. Kwa hiyo wakiambiwa haya si maneno ya Allah, Sababu na hoja, hoja, tizameni mifano ya kipumbavu kama hii. Allah hawezi kuongea lugha ya kipumbavu, haongei pumba kama hivi. Akataje nzi kwenye kitabu chake, akataje mbu kwenye kitabu chake. Ndio maana Allah akasema inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, Allah hawezi, haoni haya kupiga mfano, kuongea lugha ya mfano. Ma ba'udatan fama fawqaha, ulio kama mbu na ulio duni kuliko mbu, haoni haya kupiga mfano. Yeye anajua maslahi yake, manufaa yake. Wa hiya annahu jaa fil Qur'ani dhikru nahli, hoja za makafiri za kuiumbua Qur'ani na kusema si maneno ya Mungu kwa sababu hebu angalieni maneno kama haya. Hoja zao ni kwamba anasema shekhe, annahu jaa fil Qur'ani, zimekuja aya katika Qur'ani dhikru nahli, zikataja nyuki kwenye sura ya 16, suratu Nahli inaitwa kwa jina hilo hilo. Sasa Allah na mambo yote makubwa aliyoyamiliki akazungumzie nyuki. Kwa hiyo hii wakaona ni hoja ya kuiumbulia Qur'ani. Wadhubabi, pia kumekuja katika Qur'ani aya iliyotaja nzi, nzi huyu nzi, wakaona hapo wamepata hoja, hivyo Mungu akazungumzie nzi. Wala ankabut, pia kwenye Qur'ani kuna aya imemtaja mdudu buibui, the spider. Wakachukulia hii makafiri ni udhaifu wa Qur'ani kuwa si maneno ya Mungu, Mungu akazungumzie buibui. Wanamlu, pia kwenye Qur'ani kuna aya zimemzungumzia sisimizi. Unaona eh? Lugha za mifano ila akhirihi, na aya nyingine nyingi zilizozungumza mifano. Kwa hiyo ndo wakaona wamepata hapo cha kuikosolea. Mungu akazungumzie nyuki, nzi, buibui, sisimizi. Hana mambo mengine muhimu mazito ya kuongelea, akaongea vitu kama hivi dhaifu. Kwa wao ndo dhaifu, lakini Allah akivitumia hivi vitu dhaifu ana maana yake, na hiyo maana aliyoikusudia ndiyo kusudio lake iwe taaluma kwa wale anaowasemeshea huo mfano. Wakiuzingatia mfano wanafahamu kwa kina, akili zao zinawapeleka mbali, wakajua hapa pameongelewa kitu cha maana. Wa hadhihi al-umuru la yaliqu dhikruha bikalami alfusaha. Makafiri wamejenga hoja wakasema, kwa mifano kama hii ya wadudu wadogo wadogo hawa, hadhihi al-umuru, mambo haya yaliyotajwa kwenye Qur'ani, la yaliqu dhikruha bikalami alfusaha, kutaja vitu kama hivi kwenye kitabu muhimu kinachoitwa kitukufu, watu tu wa kawaida, wataalamu wa lugha, watu wa fasihi hawawezi kuzungumza vitu kama hivi vya kipuuzi. Watu tu wa kawaida, watu wa fasihi hawawezi kuzungumzia vitu kama hivi. Fadlan an kalami rabbil arbab, seuze yaambiwe ati ni maneno ya Mola, Mola wa waungu, Mungu wa waungu, Mungu mkuu. Watu tu philosophers, watu tu, watu wa literature hawawezi kuzungumza vitu vya kipuuzi kama hivi. Seuze yaambiwe maneno haya ni ya Mungu mkuu, Rabbul Arbabi. Inawezekanaje? Sasa mtu mpumbavu mimi na wewe tukikutana na watu walioandika maneno kama haya, inaingia unasema hii hoja kweli, Qur'ani si maneno ya Mungu. Mungu hazungumzi mambo ya kipuuzi, aache yake mengi makubwa, akazungumze sisimizi, amzungumze nzi, akamzungumze buibui. Lakini hebu nenda kwenye hizo aya zilivyozungumzwa, halafu izingatie maana yake, ndo utapofahamu haya maneno kweli ya Mungu. Faajaba Allahu. Kwa hiyo watu waliposema, walipotoa kasoro kwa kuzingatia hiyo mifano, faajaba Allahu, ndo maana Allah akajibu kuwajibu hao viumbe wake makafiri. Faajaba Allahu taala, akajibu Allah mtukufu, an hadhihi shubhati, kuzijibu hizi shubha, maneno yenye utata.
Waradda alaihim, Allah akawajibu bi anna sighara hadhihi al-ashyai, udogo wa hivi vitu wanavyovidharau wao, la yuqdahu fi fasahati al-Qur'ani, haviwezi kuumbuliwa kwenye ufasaha wa Qur'ani. Udogo wa hivi vitu alivyovitumia yeye Allah kwenye maneno yake haviwezi kuiumbua Qur'ani, haviwezi kutia kasoro kwenye ufasaha wa Qur'ani. Ndo vimeipamba haswa Qur'ani. Hivi vitu wanavyoviona wao vidogo ndo vimeipamba haswa Qur'ani, na wenye akili wakasilimu kwa kuzingatia hivi ambavyo wao wanaviona vidogo. Wenye akili wamesilimu, wakanyenyekea nyoyo zao, wakaacha ubabe wao, wakakubaliana na ukweli wa Qur'ani kwa kutumia hii mifano. Na ndio maana Allah akasema yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Mifano hii hii wanapotoka kwa mifano hii wengi, lakini pia wako wengi wengine wanaongoka kwa mifano hii. Kwa hiyo unakuta mfano mmoja mwingine kaufahamu hivi na mwingine kaufahamu hivi, lakini mfano utabaki kuwa pale pale na hauwezi kupotosha au kudunisha au kudogosha maana na fasaha ya Qur'ani wa ijazihi, na miujiza yake. Bado hii mifano ndo inaipamba haswa Qur'ani kuonekana ni lugha au ni maneno ya miujiza. Idha kana dhikru lmathali, kwa sababu kutaja mfano, dhikru lmathal, kutaja mfano, mushtamilan ala hikamil balagha au hikamin baligha, kutaja mfano kwenye maongezi kunahusiana na hikma ya hali ya juu. Umepigwa huu mfano kwa kumaanisha nini? Kwa kukusudia nini? Kwa mfano tuchukue mmoja katika hii mifano, tumchukue huyu buibui Al-Ankabut. Kwenye sura imepewa jina hilo hilo, Suratul Ankabut. Allah amesema mathalu alladhina yad'una min duni llahi, mfano wa watu ambao wanaabudia miungu isiyokuwa Allah, wenye masanamu yao, wenye mizimu yao, wenye majini wao, wenye nani, chochote kile wanachoabudia. Lakini Mtume alikuja kupambana na watu wanaoabudia masanamu, wanakwenda kwenye masanamu yao hao Lata, Uza, Manata, Hubal na wengineo, wako zaidi ya 300, wanaomba maombi yao, wanatoa sadaka zao, wanafanya kafara kubwa kubwa kwenye masanamu. Sasa Allah ndo akazungumza kwa lugha ya mfano. Kama kuna mtu anatumia akili yake vizuri, auzingatie huu mfano. Mfano kwenye maongezi unamaanisha hikma kubwa sana inayopatikana kwa kuzingatia maana ya ule mfano. Kwa hiyo wanaoabudia kisichokuwa Allah, kamathali al-ankabuti, mfano wa wanaoabudia vinginevyo visivyokuwa Allah ni kama mfano wa buibui, spider, ittakhadhat baita, buibui aliyejijengea nyumba. Wao wameuona mfano wa kipumbavu, lakini wewe mwenyewe hapo unaponisikiliza, hebu uzingatie huu mfano. Allah ndo anaongea na viumbe wake, anawaambia mfano wa watu wanaoabudia miungu isiyokuwa Allah, mfano wa watu hawa ni kama buibui aliyejijengea nyumba. Mnamjua buibui anavyojenga nyumba yake? Aya ikasema wa inna auhana albuyuti, na hakika nyumba dhaifu zaidi. Auhana ni dhaifu zaidi. Wa inna auhana albuyuti, nyumba iliyokuwa dhaifu zaidi hapa duniani, la baitul ankabuti, wallahi ni nyumba ya buibui. Lau kanu yaalamun, kama watu wangekuwa wanajua. Sasa mtu mwenye akili yake timamu anachuma na kumiliki mali, anaitwa kiongozi, anawaongoza wengi binadamu wenziwe, halafu yeye anasema Mungu wake sanamu.
Na anawahamasisha wenzake wasije wakaacha kumwabudia Mungu wao sanamu. Sasa Allah anaambia huyu mwenye kuabudu sanamu huyu ni mfano wake, mfananishe huyu mwenye kuabudu sanamu, mfananishe na buibui aliyejijengea nyumba. Buibui katafuta eneo kwenye miti, baina ya mti na mti, au hata humu kwenye majengo tunayojenga humo tu, kizubao amejenga humo, kajenga nyumba yake. Lakini Allah anasema pamoja na kwamba akatumia gharama, wakati, nguvu, kajenga nyumba yake, bado nyumba ya buibui ni dhaifu, tena ni dhaifu kuliko zote. Inna auhana albuyuti, nyumba dhaifu zaidi katika nyumba zinazojengwa na viumbe, la baitul ankabuti, ni nyumba ya buibui. Lau kanu yaalamun, kama hawa watu wangekuwa wanafahamu, basi mfano wao ni mbovu sana. Wao wanaambiwa wako ovyo, wabovu, alafu watu ndo wanawaambia Allah kakosea, kasema maneno ya ovyo. Kumbe wao ndo wabovu kwa huu mfano, kwa sababu nyumba ina malengo. Nyumba inatumika kama stara. Ukishahangaika kutwa, unaingia nyumbani kwako na milango unafunga na madirisha unafunga, unajihakikishia usalama wako, umekaa mahala salama. Unaezeka, mvua ikinyesha uko ndani huroi, nje kukivuma upepo ndani umesalimika na upepo. Lakini wewe nyumba ya buibui kajenga baina ya muembe na mpapai, ikinyesha mvua anaroa, yuko nyumbani kwake. Upepo ukivuma unamsukasuka, yuko nyumbani kwake. Jani la mpapai likianguka kutoka juu likipita kwenye nyumba yake linavunja nyumba yake, ajenge tena. Utamkuta anahangaika, anafuma tena upya. Alimradi yuko nyumbani kwake, nyumba haimsitiri kwa upepo, nyumba haimsitiri kwa mvua, nyumba haimsitiri na jua kali la mchana, kutwa yuko juani, hali ya kuwa yuko nyumbani kwake. Hasa ndo mshirikina mfano wake umepigwa kama hivi. Yeye anasema Mungu hajui kusema. Sasa hapa asiye akili nani? Kwamba huyu mshirikina kile anachokitegemea hakimsaidii chochote, yeye ndo mpumbavu, lakini hajui, anasema huyo alosema ndo mpumbavu. Sasa kwa mwenye akili anajua hapa Allah kawaumbua kweli washirikina. Akili yake inatulia, anakubaliana na haki. Lakini huyu mpuuzi yeye ndo kwanza anazidi kuharibikiwa. Anazungumza ufedhuli, anazungumza kufru, anazidi kupotea. Kwa hiyo mifano yote iliyopigwa kwenye Qur'ani ina malengo. Wale wanaodiriki kuyafikia yale malengo ndo wananufaika na hiyo mifano. Wengine wanaojitia hamnazo ndo wanasema maneno ya ovyo, wakazidi kukufuru, wakakasirikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya. Alhayau, neno la yastahi linatokana na neno alhaya, haya, hii haya ya kawaida. Alhayau, na hii haya, taghyiru ni kubadilisha, wankisaru na kufanya mambo chini ya kiwango kwa mapungufu. Ya hatari linsan, haya humkumba mwanadamu, humchukua mwanadamu, min khawfi ma yuabu bihi wayadham. Mwanadamu akishikwa na haya, haya yake huwa inampeleka kwenye kuliogopea jambo ambalo atalaumiwa, atachekwa, ataumbuliwa. Kwa hiyo huwa anaona haya kwa kuogopea mambo fulani kutoka kwa binadamu wenziwe. Hasa na hawa kusema maneno yao ya ovyo, labda walikusudia Allah awe na haya na yeye, mifano kama hii asiongee tena. Sasa hii kumbe itaniaibisha sana, watanisema vibaya, watanicheka hawa viumbe wangu, kwa hiyo aache. Akamwambia hapana, inna Allaha la yastahi, Allah hatoona haya, haoni haya. An yadriba mathala, kupiga mfano, ma ba'udatan, hata unaofanana na mbu, Fama fawqaha, na kitakachokuwa kiko duni kuliko huo mfano wa mbu. Haoni haya Allah kupiga mfano. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kuteremshwa aya hii, anasema shekhe, lamma dhakara Allahu ta'ala dhubaba, Allah mtukufu alipomtaja nzi kwenye kitabu chake hiki, wal ankabuta, na alipomtaja buibui fi kitabihi, kwenye kitabu chake, wa daraba lilmushrikina bihi almathala, Allah akatumia viumbe hawa wawili kuwapigia mfano washirikina. Weka some hizo aya zilizotaja mzi na kutaja buibui. Alipotaja Allah mifano ya viumbe hivi, akawapigia mfano watu wanaomshirikisha Allah. Dhahikatil yahudu, Mayahudi walicheka kweli kweli waliposikia hii aya inasomwa. Waqalu, halafu wakasema, ma yushabbihu hadha alkalam, ma yushabbihu hadha kalam Allahi, haya maneno anayoyasoma Muhammad kuambia watu wake hayashabihiani na kuambiwa maneno ya Mungu. Wao Mayahudi wanajua ni ahlul kitab, sio wapumbavu, lakini wanajua Qur'ani imeteremshwa kwa ummiyin. Walikuwa wanataka wawatie wasiwasi hawa ummiyun wasimkubali mtume wao. Wao wanamjua ndo mtume mwenyewe wa haki, na wanajua maneno yanayozungumzwa ni sahihi, lakini walikuwa wanatumia mbinu hizi kutaka huyu mtume wasiyemkubali wao asipate sapoti, watu wasimkubali pia aadhirike. Sasa Mayahudi wakasema maneno anayoyasema Muhammad hayashabihiani kuambiwa kuwa ni maneno ya Mungu. Wama arada bidhikri hadhihi al-ashyaa al-khasisa, na Allah kabisa hajakusudia katika kitabu chake kutaja vitu duni kama hivi. Sijui huyu jamaa huyu mtu wao huyu Muhammad ni kwa sababu ya ujinga wake hakusoma ndo anazungumza vitu vya kipuuzi puuzi. Sasa anapachika maneno ndani ya kitabu, anasema maneno ya Mungu, lakini Mungu hawezi kusema maneno kama haya. Sasa wao walikuwa wana malengo Mayahudi kutaka hawa ummiyun wasimkubali mtume wao, asikubaliwe Muhammad kama ni mtume, kwamba Mungu hawezi kuzungumza maneno ya kipuuzi kama haya. Fa anzala Allahu al-aya, ndo maana Allah akateremsha aya hii. Yaqulu ta'ala fi raddi ala mazaimi al-yahudi wal munafiqin. Allah amesema maneno haya alipoyashusha Allah kusema, alikusudia kuwaradi Mayahudi na wapiga debe wao wanafiki, wale Waislamu wasio na imani nzuri ndani ya jamii ya Kiarabu, ambao ndo walikuwa wanawapenda na kuwathamini sana Mayahudi, ndo walikuwa wanauziwa fikra hizi na wao ndo wanaozipigia debe wakazitangaza. Wakiambiwa na Mayahudi maneno, wao wanawaamini sana Mayahudi, na maneno wanayoambiwa na Mayahudi wanayafanyia kazi kuwatia wasiwasi watu ndani ya jamii ya Waislamu. Ndo tabia yetu tunavyoishi mpaka leo. Tunachukua propaganda za maadui wa dini, maadui wa Allah na maadui zetu, tunazifanyia kazi, halafu tunaidhoofisha dini na tunazidi kufanya mambo yanayotutoa nje ya njia ya sawa sawa, njia iliyonyooka. Kwa hiyo kaishusha hii aya Allah maksudi kuwajibu wanafiki, watu wasio na imani nzuri ya dini, ambao hubeba fikra za hao watu wataalamu Mayahudi. Kasema Allah, inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya, an yadriba mathalan ma, kupiga mfano wowote ule ambao, mfano wowote uwao, haoni haya kupiga mfano. Ai, maana yake inna Allaha la yastankifu, Allah haoni kinyaa, hajisikii kuwa kajidhalilisha. Wala yamtaniu an yadriba ayi mathalin kana, wala maneno haya ya maadui zake Hayatamzuia kupiga mfano wowote utakaokuwa atakaoona unafaa kupigwa. Ataongea tu lugha za mifano waelewe wenye akili. Allah haoni haya kupiga mfano wowote uwao kwa sababu watu watamsema vibaya. Atapiga mfano wowote ule. Bi ayi shay'in kana, kwa kutumia kitu chochote katika viumbe vyake. Atakachoona nitumie hichi, atatumia tu. Saghiran kana au kabira, kitu hicho kiwe kidogo au kiwe kikubwa. Iko mifano ya vitu vikubwa vikubwa pia anazungumzia, na mifano ya vitu vidogo vidogo pia anazungumzia. Anapiga mfano mahala pake, anajua hapa watakaouelewa watanufaika na mfano huu. Haoni haya Allah kupiga mfano wote uwao. Ba'udatan fama fawqaha, kama mbu na kilicho zaidi ya mbu, ataongea tu. Sawaan kana hadha almathalu, sawa sawa huu mfano atakaotaka kuupiga uwe bilbauda, uwe una ukubwa wa mbu, au bima huwa dunaha, au utakaokuwa duni kuliko mbu, fil haqarati, kwa ule utwevu wake, wasighar, na udogo wake. Kitu dhaifu zaidi, kidogo zaidi, akiona hichi nitakipigia mfano, atapiga mfano tu, hazuiliki kwa sababu ya maneno ya watu. Fakama la yastankifu an khalqiha, kama ambavyo hakuona kinyaa kukiumba hicho kiumbe, si kaumba yeye, kaumba mbu. Na Mtume pia alikuwa anaongea kwa lugha za mifano. Kuna hadithi moja Mtume katika kutoa mifano akamtaja mbu, akasema lau kanat dunya ta'dilu janaha ba'udha ma saqa fiha kafirun jar'ata ma'i, kama hii dunia yote kwa ujumla ingelikuwa thamani yake inalingana na ule ubawa mmoja wa mbu. Mbu wengi wana mbawa mbili. Sasa ingelikuwa dunia inalingana thamani yake na ubawa mmoja wa mbu, basi kafiri asingekunywa maji hata gao moja hapa duniani na ukafiri wake. Allah angewapiga marufuku kutumia neema zake. Lakini ndio utawakuta watu wenye matanuzi, matajiri wakubwa wakubwa, wanastarehe sana, hata kuumwa kwao nadiri, hawaumwi. Nadra kumkuta anaumwa, kwa sababu dunia si kitu. Ubawa wa mbu una thamani kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ndio maana imeachiwa tu mikafiri inafanya inavyotaka. Yaani watu wanadhulumu mpaka wenye kudhulumiwa wanachoka kuomba. Wanaomba dua, wanaomba msaada, dhalimu bado ndo kwanza anacheka. Anasema mimi havinishughulishi vya mtara vyenu. Yaani akisikia watu wamekusanyika wanaomba dua, anacheka hati wanaomba dua. Na kesho wafanyieni hivi. Unafanyiwa. Mpaka na wewe unakuja siku unaingia wasiwasi, lakini huyu Mungu yupo kweli? Kama yupo hivi mimi ananisikia hivi nikiomba au hanisikii? Kwa sababu dunia haina maana. Huyu jamaa akaachwa afanye vitu vyake. Na muda kapewa, kama kapewa aishi miaka 80, hapokonywi muda wake. Atatimiza miaka 80. Ikisha anaondoka. Siku ya malipo bado. Kwa hiyo kama umepata mtihani wa kudhulumiwa, huo mtihani utabaki kuwa mtihani kwako. Jawabu ya mtihani, wewe umepasi huo mtihani au umefeli? Sasa ukipewa mtihani ukifeli, imekula kwako. Unatakiwa ukipewa mtihani alafu ufaulu huo mtihani, ndo utakwenda kustarehe kukuta malipo yake huko siku ya malipo, sio hapa. Imefahamika hivyo eh? Kwa hiyo Allah asema haoni kinyaa kupiga mifano, kuongea lugha ya mifano, hata uwe kama mbu au kitu kilicho kidogo zaidi kuliko mbu, dhaifu zaidi kuliko mbu. Kama ambavyo hakuona kinyaa kukiumba hicho kitu kidogo, basi kukizungumzia pia hataona kinyaa. Si vipo, sikaumba yeye? Yeye kaumba mbu, kamfanya anataga mayai, na maisha ya vidudu yanapita stage 4, tofauti na maisha ya wanyama. Mnyama anaumbwa tumboni kwa mama yake mpaka anakamilika, Akizaliwa kazaliwa yuko complete, anakuwa mdogo tu, halafu kuna growth process, anakuwa taratibu mpaka anakuwa adult, mtu mzima, lakini na sura yake ile ile. Ng'ombe anazaliwa ng'ombe, lakini hawa wadudu wadudu wanaanza kuwa ni yai, halafu inakuja stage ya pili larva, inakuja stage ya tatu wanaita pupa, halafu ndo anakuja kuwa adult, anafanana na yule mzazi wake. Kwa hiyo mbu anapita hizo stage nne, anataga yai, yai linageuka kuwa larva, larva inakuja kuwa pupa, halafu tena ndo anakuja adult mosquito, mbu kamili. Kaumbwa huyu. Sasa aliyemuumba aone kinyaa kumzungumza kiumbe wake? We unaweza kumuumba huyu? Angalia mdogo kuliko huyo mbu. Si hivi karibuni tu na mpaka sasa tunasafa na COVID-19, kwani virus mkubwa kuliko mbu? Lakini kaitesa sana dunia, watu kwa maelfu wamekufa kwa virus. Sasa akizungumzwa virus useme ni mfano wa kipumbavu? Alichokifanya huyu virus cha kipumbavu. Sasa haoni haya, Allah kaumba viumbe vyake, itakuwaje aone haya kuviongelea? Kwa hiyo kama ambavyo hakuona haya, hakuona ni udhaifu kukiumba, hatoona udhaifu kukizungumzia pia. Kadhalika la yastankifu, vivyo hivyo Allah hatoona kinyaa an darbi mathalin biha, kukipigia mfano kiumbe chake. Madam kakiumba, haoni kinyaa kukipigia mfano kwenye maongezi yake. Fa amma alladhina amanu, ama watu walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wakiukuta huu mfano kama wanauzingatia vizuri, waumini huwa wanajua huu ni mfano wa haki, umezungumzwa kutoka kwa Mola wao wa haki. Nasema hapa Allah kaongea, maneno yameenda shule. Amma almu'minuna fayalamuna anna Allaha haqqun, ama waumini huwa wanajua kwamba Allah ni haki. Moja katika majina ya Allah anaitwa Al-Haqqu. La yaqulu ghaira al-haqi, maadam yeye ni haq, haongei zaidi ya haki. Allah ni haki na alichokiongea ni haki. Waumini wanajua hivyo. Wa anna hadha almathal, na waumini hujifunza kwa kupitia hiyo mifano. Wanasema ama mfano huu min indillahi, kweli unatoka kwa Allah. Wanazungumza, wanaongea, wanasoma Qur'ani, wanazingatia walichokisoma, halafu wanakuja na jawabu, wanasema maneno haya kweli yanatoka kwa Allah, na hapa Allah ameongea haki tupu. Wananufaika waumini kwa mifano baada ya kuzingatia vizuri. Wa amma alladhina kafaru, ama makafiri, fayaquluna, wao kinyume na waumini. Kwenye mifano hii makafiri huwa wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, ndo kakusudia nini Allah kwa kupiga mfano kama huu? Ndo kaongea nini hapa chamana? Wa amma alladhina kafaru, ama waliokufuru, fayatajabuna, wao huwa wanastaajabu. Wayaquluna, na wanasema madha arada Allahu min darbi al-amthali bimithli hadhihi al-ashyai al-haqira, Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano kwa kutumia vitu dhaifu kama hivi? Qala taala, Allah mtukufu baada ya kushangaa kwa makafiri viumbe wake mwenyewe anasema hivi, fi raddi alaihim, katika kuwaradi, kuwajibu, anasema mifano itabaki kama ilivyo na sitoacha kupiga mingine nikihitaji kufanya hivyo. Yudhillu bihi kathira wa yahdi bihi kathira, wanapotea wengi kwa mifano hii, kwa sababu huidharau na wakasema maneno ya ovyo, yakazidi kuwapa dhambi na kuwabaidisha na ridhaa ya Mola wao. Wayahdi bihi, na huongoka kwa mifano hii hii, kathiran, watu wengi wengine, wengi wanapotea na wengi wanaongoka. Yudhillu bihadha almathali kathiran min alkafirin Likufrihim bihi, wanapotea kwa mifano hii makafiri wengi kwa sababu ya kuikufuru. Ule mfano akiukuta anaukufuru, kitabu chenyewe kizima kakikufuru, alafu akikuta na maneno kama haya anazidi kufanya dharau. Wayahdi bihi kathiran minal mu'minina litasdiqihim bihi, lakini mifano hii inawaongoza wengi katika waumini kwa sababu wao huwa wanaifahamu na kuisadiki, wanaisadikisha, wasema hapa Mola wetu kaongea jambo muhimu sana. Fayazidu ulaika dalala, hawa makafiri wanazidi kupotea kwa hiyo mifano. Wa haulai huda, na hawa waumini wanazidi kuongoka kwa mifano hii. Wale wanazidi kupotea na hawa wengine wanazidi kuongoka. Mifano ndo ile ile, hawa inawapoteza na hawa inawaongoa. Na hii mpaka kiyama kitakuja. We utaona jambo ni la haki, utaling'ang'ania, utalifanya, mwenzako atakuona uko kwenye batili na yuko tayari kukuua kwa kushika hicho ulichoshika. Sema hawa watu wakorofi sana, hawa watu washenzi sana. We ukishika haki kwa sababu umeiona ni haki, mwenzako ile ile anaiona ni batil na tena yuko tayari afanye chochote. Hawa watu washenzi, wajinga, wanatusumbua, wasumbufu. Kitu hujampa yeye, hujamlazimisha, basi hata wewe uliokiona faida yake kuchukua iwe shida. Si tuvumiliane tu hapa duniani. Wewe hujaona nilichokiona, acha mimi ninufaike na nilichoona, na wewe nufaika na ulichoona kinafaa. Tuvumiliane. Lakini taswira ya ulimwengu kwa sababu ya tofauti ya ufahamu wetu inatengeneza mazingira ya uadui, kama Allah alivyotuambia, alivyomwambia baba yetu Adam, ihbitu minha jamia ba'dukum li ba'din aduwwun, nyote shukeni, wewe Adam na huyu hasimu wako Ibilisi, mtakaa duniani nyote, mtaishi kwenye mazingira ya uadui wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo uadui hauishi. Wama yudhillu bihi illa alfasiqin, lakini hawapotei kwa kupigiwa mifano hii isipokuwa watu wahuni, mafasiki. Mafasiki wao ndo wanapotea. Wale watu ambao akili zao ziko salama, wao huwa wanafahamu na wanapata faida. Ma yudhillu bihadha almathali, hawapotei kwa mifano hii, au bihadha alqur'ani, au hawapotei kwa hii Qur'ani, illa alkharijina an ta'ati llahi, isipokuwa wale waliotoka kwenye taa ya Allah, waliokataa kumtii Allah, wao ndo wanaopotea kila siku. Waliokubali kumtii Allah siku zote wanazidishiwa uongofu. Wama yudhillu bihadha almathali, hawapotei kwa mifano hii, au bihadha alqur'ani, au kwa hii Qur'ani, illa alkharijina an ta'ati llahi, isipokuwa watu waliotoka kwenye utiifu wa Allah, wale watu wanaokataa kumtii Allah kwenye maagizo yake, hawa ndo wanazidi kupotea kila siku. Aljahidina biayatihi, watu wanaopingana na aya za Allah, aya zikielekeza jambo wao hawakubaliani kufuata maelekezo ya aya. Kuna vingine wakipewa ndo wanavifuata hivyo. Thumma addada ta'ala awsafa haulai alfasiqina faqala, kisha baada ya hapo Allah ameorodhesha wasifu wa hawa fasiqin. Ukitaka kuwajua fasiqin ni watu wenye sifa hizi, wenye wasifu huu na huu na huu. Ila kwa leo inshallah, kutokana na muda itoshe hiyo aya moja, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata biidhnillahi ta'ala. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathala, hakika Allah haoni haya kupiga mfano ma wowote uwao, ba'udhatan fama fawqaha, iwe ni mbu na kilichoduni kuliko mbu. Fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, ama waumini huwa wanajua mfano huu ni haki kutoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, ama wale waliokufuru, fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, wao husema Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano huu. Yudhillu bihi kathira, kwa mifano hii hupotea wengi. Wayahdi bihi kathira, na kwa mifano hii huongoka wengi. Wama yudhillu bihi, Lakini hawapotei kwa mifano hii au hawapotei kwa Qur'ani hii, illa alfasiqin, isipokuwa watu waasi. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya